Kaka, umeamua kuniua kwa sababu ya tamaa za mali, wakati mwanzoni ulionyesha kunipenda, kunijali na kunithamini. Leo hii umeona pesa ni muhimu kuliko mimi. Sasa hii damu uliyomwaga kwa sababu ya hizo mali, ninaapa itakutafuna maisha yako yote.
Ah, mdogo wangu.
Ah, dada.
Mshaamka?
Nishaamka hapa naandaa chai.
Sawa. Ui, asante, asante.
Karibu chai dada.
Asante sana. Amina. Naona umezoea sasa mjini.
Nimeshapazoea.
Sawa kabisa mdogo wangu. Sawa.
Sio kama mwanzo.
Nimeshiba sasa.
Ah, dada, mbona kidogo sana?
Tayari kabisa. Hey, asubuhi asubuhi sasa. Nikuachie hela ya matumizi kidogo ya mboga. Sijui umeme utakuwepo, sijui. Sijaangalia. Ununue mboga. Upike. Ufanye usafi mdogo wangu.
Haina shida dada.
Vipi, inatosha?
Inatosha kwa leo, inatosha dada. Tena nyingi.
Kuna nguo za kufua pia pale. Utafua. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, mimi kazi zote nitafanya. Tafua, tadeki. Wewe hata usiwaze dada.
Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Alafu chenji sasa. Utajua mwenyewe utakapopeleka.
Nashukuru dada.
Natoka.
Haya, kazi njema.
Laga. Laga.
Ah, baby. Vipi tena?
Mimi nataka kurudi nyumbani.
Mabegi tena.
Mimi nataka kurudi nyumbani.
Sasa mbona imekuwa ghafla afu? Mbona hukuniambia kama unataka kuondoka leo?
Kiukweli nimechoka na mauzauza ya hii nyumba. Yaani nimechoka, nimechoka. Na haya mauzauza yanatokea punde tu wewe ukitoka.
Ukiwepo panakuwa pako shwari kabisa kama hivi unavyoona. Nisije nikajifia humu ndani bure, mimi kwetu sijaua. Mimi nataka niondoke nyumbani.
Unajua unanifurahisha sana. Sasa kama ulikuwa unataka kuondoka, si ungeniambia ili nifanye utaratibu wa kuandalia mazingira ambayo nilikuwa nimekwambia. Sasa unaondokaje baada ya kuniandaa hujaniandaa?
Kwani hapa niko nafanyaje? Sinakwambia au?
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Ila basi naomba usubiri angalau siku mbili tatu hizi nikufanyia yale mazingira, nikupe na tuzawadi zawadi kidogo. Ili unapenda nyumbani kule umpelekee na mama zawadi.
Sikiliza. Nilipoondoka nyumbani kule sikuaga kama nakuja kwako. Sawa? Hata ninapoenda nyumbani hawajui kama narudi nyumbani. Kwa hiyo hizo zawadi baba baki nazo. Nimechoka na maisha ya mauzauza ndani ya nyumba yako. Naondoka.
Sasa mpenzi wangu unaniachaje namna hiyo? Alafu mazoezi unayoongelea wewe mbona mimi siyaoni? Eh? Hayo mazoezi unayosema wewe mbona mimi siyaoni? Au ndio unataka kufanya uamuzi kwamba kuondoka tu? Unataka kuniacha na unajua kabisa mimi nakupenda.
Yaani shida sio hiyo baby. Wewe sema tu hujui. Yaani hii nyumbani kwako hapa hivi ukiondoka wewe hapa mauzauza ni kila siku.
Okay, fine, nimekuelewa. Mazoezi yapo sawa. Kuanzia sasa hivi nitakuwa sitoki ndani. Mradi tuwe wote. Nataka ukaekae angalau hata wiki ipite ili nifanye vitu fulani vyangu vile ambavyo nilikuahidi, nikupe zawadi na vitu gani uende navyo nyumbani. Sasa ukitoka na mabegi yani from now hujaniambia chochote afu hata unaniambia kwamba unaondoka. Inakuwa imekaaje? Hebu njoo ukae watu ongee vizuri. Uweze ukaondoka hivyo bwana, sijakuandalia nilipokuambia. Vipi bwana na
Mi baby nimechoka. I'm so tired. Yaani huu ndo mwisho. Sitaki uniandalie chochote.
Ti, mbona kama sikuelewi yani? Kwa hiyo maana yake huko serious unamaanisha, si ndio maana yake?
Wewe unahisi natania?
Ti.
Baby, si umeona? Kila siku nakwambia hii nyumba yako bibi na mauzauza. Please nakuomba. Mimi siwezi kuendelea kuishi kwenye hii nyumba bibi. Nifungulie mlango wewe mimi niondoke.
Haya nenda sasa, sitaka kuondoka. Nenda.
Unamaanisha unajua ambacho kinaendelea, si ndio?
Hivi Ti, unaona mimi nimerukwa na akili ni mwendo wazimu, si ndio maana yake? Yaani makubaliano yetu sisi na vitu tunavyovifanya sikuelewi kabisa. Sasa hebu nikwambie jambo moja. Kwa kuwa umejua upande wangu wa pili, from now hautaona sura ya mama yako wala kusikia sauti yake.
Unasema? Baby.
Wewe ni mali yangu mimi hapa.
Baby, nakuomba tafadhali. Nakuomba baby, nifungulie mlango mimi niondoke. Mimi siwezi kuendelea kuishi kwenye hii nyumba baby. Please nakuomba baby. Nifungulie niondoke.
Usitaka kuondoka?
Nakuomba.
Huwezi kwenda sehemu yoyote bila ridhaa yangu mimi.
Nakuomba mpenzi wangu.
Don't touch my body.
Sikiliza.
Hey, hey.
Baby, please.
Don't touch.
Musa. Musa. Musa.
Naam dada, nipo kwa huku.
Ah. Kumbe uko hapa. Naona unaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Mdogo mdogo dada.
Ah. Vipi, umeshindaje lakini?
Ah, salama za kazi.
Nzuri. Uko na nguvu zote?
Yaani niko bien.
Sawa. Sasa umemaliza kazi zako ndani?
Hapa nilikuwa nimemaliza kuosha vyombo, nataka nikavipange basi.
Ah. Sasa nilikuwa nataka uende kule chumba cha wageni pia. Kafanye usafi, toa hayo mashuka, weka mashuka mapya yale mazuri, alafu pange pange vitu vizuri. Nina habari njema.
Habari gani hiyo dada?
Kesho mama yetu atakuwa hapa.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo sasa.
Unajua nilivyomisi mamangu.
Musa. Wewe ulisema unapafurahia huku?
Ndio dada, hata kama mamangu mimi nimemmisi.
Mzee wa kudeka.
Hamna.
Nakujua vizuri sana.
Hamna.
Hata hivyo amekuja tu mara moja kupokea mzigo wake hapo mjini. Akaona sio vizuri arudi kijijini bila kuja kutuona hapa nyumbani. Atakaa siku mbili tatu tu. Amezidisha sana siku 4. Yuko hapa nyumbani. Sijui utakuwa umefurahi, utaenjoy.
Yaani hapo nimefurahi. Huwezi amini dada.
Haya bwana. Malizia kazi zako hapa, wewe ndio ukafanya hiyo shughuli niliyokuambia.
Nishamaliza tu kupanga vyombo. Naenda kuchukua mashuka, naenda kufua.
Haya.
Karibu sana kijana. Kijana, kafara yako imekubaliwa. Utaishi kwa masharti yangu mimi. Ili ukipate kile unachokitaka, inatakiwa ufuate masharti yangu mimi.
Sawa mtaalamu, niko tayari kwa sharti lolote lile.
Baada ya siku 90 inatakiwa uwe unamwaga damu. Kafara yako wewe ni ya damu.
Nimekuelewa mtaalamu.
Ili umiliki vitu vyote vya hapa duniani, inatakiwa uwe unamwaga damu. Utamiliki kila kitu unachokihitaji wewe, na utakuwa mtu mkubwa sana hapa duniani. Kila mtu atakuheshimu wewe endapo ukifuata masharti yangu. Tumeelewana kijana?
Nimekuelewa mtaalamu, na nikuahidi nitahakikisha yale ulioniagiza.
Utarudi hapa ndani ya siku 90. Tumeelewana?
Sawa mtaalamu.
Napenda wanachama wazuri kama wewe unaofuata mamlaka yangu mimi. Unaweza ukaenda.